Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kutokana na mchezaji Bernard Morrison kuchezewa rafu zisizo za maana akiwa uwanjani, tumeshuhudia katika mechi ya Simba na JKT Tanzania, Morrison aliweza kuchezewa rafu kali katika dakika ya 82. Vile vile tumeshuhudia katika mchezo wa Tanzania Prisons na Simba, mchezaji Bernard Morrison aliweza kuchezewa rafu akiwa ndani ya boksi mara mbili na mwamuzi hakufanya lolote wala kutoa penalti. Lakini tumeona vitendo hivyo vimeweza kuwakasirisha wadau wa soka nchini. Vile vile tumeshuhudia msakata hili mpaka kocha wa Simba alishawahi kusema kwamba huenda kuna timu zinawatuma wachezaji kumchezea Bernard Morrison kutokana na uwezo wake anaoonyesha uwanjani. Lakini haikuishia hapo. Sasa unavyoambiwa, mashabiki wa klabu ya soka Simba wameweza kukemea na kutoa maneno mazito, hususan rafu mbaya anazochezewa Bernard Morrison akiwa uwanjani. Unavyoambiwa, kwanza tumemshuhudia Haji Manara naye kwa upande wake ameweza kutoa maneno fulani hivi kukemea vitendo hivyo na kusema kwamba Bernard Morrison asicheze rafu wala asilipe ubaya, kwa sababu huenda akicheza basi watamwambia kwamba ni zamu yake mbovu, na amesema kwamba watamlinda. Lakini unavyojua haikuishia hapo. Mashabiki wa klabu ya soka Simba kupitia kurasa za Instagram za Simba Sports Club na Haji Manara wameweza kufunguka na kusema hivi. Moja kati ya mashabiki amesema, bila kufanyiwa hivyo hatufunguki, marefa waangalie wanaharibu sana soka letu, akimaanisha kwamba bila kufanyiwa hivyo na marefa kuwashtaki kutokana na vitendo hivyo vibao, basi wanaharibu soka. Mwingine akasema uvumilivu utatushinda, tuliwahi kung'oa viti kwa upumbavu na mwamuzi pale Taifa, mbona Yanga hawachezewi na waamuzi? Ifike pindi ustaarabu tupunguze, utatuathiri timu yetu bosi. Hayo ni maneno ya mshabiki mmoja. Mwingine akasema Simba ni timu kubwa sana braza, acha wafanye wanavyotaka, ila bingwa upo pale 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 pale. Na mwingine akasema wangekuwa utopolo sijui tu wangekuwa washaenda TFF, ila tunyamaze, muda si mrefu ayo yataisha tu. Mwingine akakomenti, mshabiki huyo Yanga inaonyesha, akasema kimbilieni TFF sasa. Mwingine akasema kadi ndio ingewapa ushindi, Simba imekuwa ya kutegemea huruma ya mwamuzi kupitia penati, mngekubali tu mpira una matokeo matatu, unataka kula tu bila kuliwa, haiwezekani. So stop complaination, jipangeni kwa mechi ijayo. Mwingine akasema hili halikubaliki, mashabiki tujipange, TFF wamenyamaza kimya, sisi tutavamia uwanja, tutamwaga huyu refa, labda asipangiwe mechi tena, kuchezesha Simba tuvumilie sasa, tuseme inatosha. Hili saa Manara kwanza lazima safari ijayo ale kichapo, kama ametumwa kuvurunda timu yetu basi kule Sumbawanga ndio mwisho, kipigo kinamsubiri. Wallahi, huyu ni comment inaonyesha shabiki ana hasira akitishia kumpiga refa. Jamani, tuacheni hivyo mpira wa kiungwana tuache, kwa sababu refa ni mwanadamu pia. Mwingine akasema hatukatazi kwa wewe kuitangaza timu yako, uko sahihi kabisa, lakini usiaminishe sana mashabiki kuwa Simba haipaswi kufungwa, yaani wao ni ushindi tu, yani akimaanisha kwamba Simba na yenyewe pia wanaweza wakafungwa. Kwa hiyo shabiki ameweza comment na kusema kwamba asiaminishe kwamba Simba ni timu ambayo inatakiwa tu kupata ushindi. Lakini kwa upande mwingine, kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie wewe kama ni shabiki wa Simba ama mshabiki wa soka Tanzania, tuambie unaongelea vipi sakata hili, kwa sababu tumeshuhudia mashabiki wengine wamesema kwamba huenda vitendo hivi visiposemwa basi havitofanyiwa lolote. Kwa hiyo kwa upande wao wanapaza sauti, huenda TFF wakawasikia kutokana na vitendo hivi, lakini ijulikane tu refa ni mwanadamu, naye pia huenda kuna vitu zile anaweza kawa anapitiwa vitu vidogo vidogo. Sasa tuambie kwa upande wako unaongelea vipi kuhusiana na mchezaji huyu Bernard Morrison kufanyiwa rafu zisizo za msingi na zinaonyesha kwamba ni rafu zairi ambazo zinaweza kuleta madhara kwa mchezaji, vile vile zinaweza zikaikosti timu ya soka Simba. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.